Bwana mzee wangu, mambo vipi?
Kama kawaida mkubwa.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Bwana, mimi napenda nianze na kukupongeza kwa mchezo wa leo.
Shukrani sana
Ni kama ulikuwa ni mchezo bora kwako. Pengine nini siri ya mafanikio siku ya leo?
kaka. Bwana, mimi napenda sana kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwa kila jambo bwana. Kwa hiyo mimi mojawapo nasema kwamba nimemtanguliza Mungu, Mungu amenisimamia katika jambo langu, namshukuru Mungu pia ameenda salama.
Siri ambayo imekufanya leo ndani ya dakika 90 uruhusu bao moja, lakini saves nyingi sana sana zile aerial balls zote umeonekana ukiwa ukizichukua leo. Nini ndani yako leo, yani kabla mchezo wa leo ulijiandaa vipi?
Kikubwa kuwaheshimu kwanza tulikutana na hawa Yanga mjomba. Na sisi tulikuja kwa adabu zote. Tulikuwa na mpango wetu wenyewe kama timu. Tumefuata kama kile tulichoambiwa na mwalimu. Hizo nyingine ni jitihada tu za mtu binafsi, sababu unajua sisi wenyewe tunatafuta bado. Kwa hiyo nyingine ni jitihada tu za mtu binafsi.
Mmecheza na timu kubwa Young Africans, pengine kitu gani positive ambacho mmeondoka nacho leo kama mchezaji?
Kwa upande wangu mimi kile ambacho nimekipanga tokea natoka kambini mpaka nafika hapa, namshukuru Mwenyezi Mungu nimetimiza kiufupi.
Bao moja kufungwa na Young Africans kwenu ina maana gani?
Kwamba hatukutegemea kwanza kama itakuwa hivyo. Sababu tulitegemea kwamba tutafungwa hata goli 3, goli 4, lakini Mungu ametusimamia goli moja tumeondoka nalo fresh, amina.
Pengine nikikwambia unitajie man of the match kwa upande wako ungemtaja nani?
Kwa upande wetu sisi. Amedeserve kwa sababu yule Max kawapatia timu ushindi, kwa maana ilikuwa moja kwa moja tukupata Max.
Max Nzengeli.
Yeah.
Kwa nini sio wewe na umezuia magoli mengi sana ya Young Africans?
Kwa sababu siwezi kuwa mimi, kwa sababu kuna watu nje wanaangalia hiyo position ya kumpa mtu mchezaji bora. Kwa mimi nime respect kwa hilo.
Kwa kiwango chako hiki, pengine ukipata nafasi ya kucheza Premier League, pengine ungetamani kucheza timu gani?
Mimi mchezaji mjomba, popote ninapokuja riziki mimi naenda.
Unakuwa kuna matamanio, da, nikifika timu fulani nitaonyesha kiwango kikubwa na nitamshukuru Mwenyezi Mungu. Pengine timu gani inakuvutia hasa ya Premier League?
Mimi sina timu inanivutia. Mimi yote tutakuja mezani nafanya nao kazi inshallah.
Pap. Umefika pa Young Africans, una Djigui Diarra, una Masalanga, una Mshery, unafikiri unaweza kuweka nje?
Sio rahisi kama unavyofikiria, lakini nitajitahidi kwa nafasi yangu, nitapusha sababu sisi tunaenda wote tunashindana, sisi wote tunacheza nafasi moja. Kama inavyoonekana Diarra anafanya vizuri, mimi pia nitafanya vizuri kama yeye. Hajakuwa amenitangulia.
Tuambie moment moja ambayo wewe mwenyewe ulizani sasa hivi hii ni goli, lakini bahati mbaya goli halikutokea katika mchezo huu wa leo.
Kuna moment moja imenitokea hapo, kuna cross moja ilipigwa hivi. Sasa mimi kwenye kudaka mpira umeniteleza, alafu ni sio alikuwa nani akapiga kwa kugonga nguzo. Ile kidogo ilinishtua ile.
Shehani akakosa ule
Sheani ilikuwa ile. Yeye ndio ninaikumbuka mpaka dakika hii.
Baba, Young Africans watu wengi wanaiangalia tu kwenye TV na wachezaji wengine wanaionaona tu. Wewe leo umecheza nayo, pengine unaona wanaweza kutetea ubingwa wao wa ligi kuu kwa namna alivyocheza na nyie.
Sasa sisi tuna nafasi nyingine na kwenye ligi pia kuna nafasi nyingine. Kwa maana sisi tulivyocheza hapa kwenye ligi hatuwezi kucheza hivi kwa sababu sisi tumekuja kuwaheshimu yale ni Yanga. Na sisi tukutana na wenzetu huko hatuwezi kuwaheshimu, tunapishana nao tu kupata matokeo yao.
Tunasema mmesema ukikutana na wenzako ndo mtapishana pishana, pengine ndio inapelekea nyie kuwa nafasi ya 10 kwenye msimamo wa ligi yenu.
Hapana, hiyo haisababishi kwa sababu tunapocheza daraja la kwanza vile championship na ligi kuu ni vitu viwili tofauti, kwa sababu huku anakupa nafasi ya kucheza kuanza, lakini kule sisi hatupishani. Mtu akuanzisha mpira mtu kafika. Kwa hiyo kuna tofauti kidogo kwa ligi kuu na championship kwenye uchezaji.
Bwana, shukrani.
Shukrani sana kaka.